Uchukulie wajibu huu kwa uzito. Unapokuwa na mtoto, basi hakikisha unaanza kumwandaa kumpeleka katika wakati wa majukumu, na muandaa na majukumu yatakayokuja kumkabili au yanayojiandaa kumwandaa awe tayari kuja kubeba majukumu ambayo yanakuja mbele yake. Na ina maana mtoto hajui yampasayo wala njia ya kuiendea. Ni jukumu la wazazi, hasa baba, kumuonyesha njia impasayo na sio njia yoyote. Unaona, kwa maneno hayo tuliyosoma Mithali 22:6, mlee mtoto katika njia impasayo. Kumbe mtoto haijui njia inayompasa, anahitaji mzazi au mlezi wake atakayemuonyesha. Na hapa kwa mahususi baba unapaswa kusimama na kuanza kumuonyesha njia impasayo kuiendea, lakini sio kumwacha aende njia yoyote, lakini kumuelekeza mtoto aende katika njia impasayo kuiendea. Na hali hii, huu ndio umri ambao mtoto anapaswa kurithishwa tunu za maisha. Unaona, huu ndio wakati ambao mtoto anapaswa kupewa tunu za maisha. Naposema tunu ya maisha, ikiwa ina maana mambo ya msingi ambayo mara nyingi hayafundishwi shuleni. Kwa kama baba au mzazi unakuwa na wajibu wa kwanza kumjenga mtoto, kumfundisha, kumpa yale mambo ya msingi yenye kina ambayo hayafundishwi mara kadhaa shuleni. Shuleni hatafundishwa namna ya kuwa mwanaume, shuleni hatafundishwa namna ya kuwa mke, yani vitu vingi shuleni atafundishwa. Kwa kama mzazi ndio utakaa utaanza kuanza kumfundisha katika hiki kipindi cha miaka 0 mpaka 14, hapo ndipo utakuwa umefanya jambo kubwa kwenye maisha yake. Na hili ni jukumu la wazazi na si la mtu mwingine yoyote. Kwa madamu umepata mtoto, madamu Mungu amewabarikia mtoto, hilo ni jukumu lenu kuhakikisha huyo mtoto analelewa na anapewa hiyo misingi ya kuyaendea maisha bila kuacha au kumpa mtu yoyote jambo hilo ndio alisimamie. Wewe kama mzazi unapaswa kulisimamia. Kwa katika kitabu hiki cha Siku za Ujana tunaendelea kuona katika awamu ya utoto hii, awamu mtoto hana maamuzi sana juu ya maisha yake. Mzazi ndiye anaamua mwenendo wa maisha ya mtoto. Hapa ndipo utaelewa andiko lisemapo utukufu wa watoto ni baba zao. Unaona, kwa karibia kila kitu mtoto anaamuriwa. Ataamuriwa shule ya kusoma, ataamuriwa nguo, ataamuriwa chakula, ataamuriwa karibia kila kitu. Kwa kila kitu hauwezi kumtaja mtoto peke yake, lazima utamuhusianisha na wazazi wake au na baba yake. Kwa ufupi, kipindi hiki ni kipindi cha utupu kiufahamu, na jambo linalopaswa kutokea ni kujazwa maarifa na ufahamu. Kwa kipindi cha utoto ni kwa ufupi tu, kwa yote niliyoongea na kuyachambua huku, ni kuwa ni kipindi cha